Umewahi kutembelea channel hii ya Dr. Chris Mauki na unajisikiaje? Umeangalia masomo mangapi? Umejifunza nini? Je, ulichojifunza kimebadilisha maisha yako au kimekuacha vile vile? I am very much sure ukisikiliza vizuri na kutendea kazi, you will never remain the same. Huwezi kubaki kama ulivyokuwa. Na hii ni channel ambayo inakusaidia kutoka hatua moja ya kimaisha, kimahusiano, kifamilia, kimalezi, personal development au maendeleo binafsi, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na nyingine na nyingine. Nashukuru Mungu sana, kuna watu wengi sana ambao wanaangalia channel hii wamebadilisha maisha yao na level zao za maisha ziko tofauti sana. Wameboresha familia zao, wameboresha malezi yao, wameboresha ndoa zao na mahusiano yao, wameboresha namna ambavyo wanaishi. Kwa hiyo I am so happy and I'm grateful to God kwa sababu ninaona something good is happening kwenye maisha ya watu, na hiyo ndio inafanya kila siku ninajaribu kufundisha na kuwashauri watu kuwa members wa kudumu wa channel hii kwa kusubscribe kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa member wa kila siku wa channel hii ya Dr. Chris Mauki. Karibu. Leo nataka nikufundishe somo mahiri, somo mujarab, somo muhimu kabisa katika maisha, na hii ni kwa ajili ya watu wa mahusiano. Nguzo tatu tofauti na upendo, nguzo tatu tofauti na upendo za kuboresha ndoa yako au mahusiano yako. Nguzo tatu. Unaweza kushangaa kwa nini unasema nguzo tatu tofauti na upendo. Naomba nikusaidie kwamba utakuwa au utakubaliana na mimi kwamba mara nyingi sana kwenye mahubiri ya ndoa, mara nyingi sana kwenye mafundisho ya ndoa, mara nyingi sana kwenye vitabu vya mahusiano na ndoa, kitu kimoja ambacho kimekuwa overrated, kitu kimoja ambacho kimeongelewa zaidi, kitu kimoja ambacho kimekuwa overemphasized, kimesisitizwa zaidi ni upendo. Lakini wengi hamjaambiwa au hatujaambiwa nini kingine apart from upendo, nini kingine nje ya upendo, nini kingine tofauti na upendo ambacho ni cha muhimu kuboresha ndoa na familia. Wachungaji, wafundishaji wa neno, wafungisha ndoa wengi wamekuwa wakihubiri kuhusu upendo, especially kwenye ile Wakorinto wa kwanza 13 kuendelea kule, upendo, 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 which is very good, very good. Lakini utakuja kugundua inapofika mahusiano ya mtu na mpenzi wake, intimate relationship, mahusiano yenye feelings kati ya mke na mume, mpenzi na vitu kama hivyo, wachumba, utakuja kugundua si tu upendo. Upendo unaweza ukawepo, lakini kuna vitu vikakataa, kuna vitu mkakwaruzana, kuna vitu mkaanza kugombana, kuna vitu mkawa hamuelewani, kuna vitu mkawa mnatofautiana, tena mnatofautiana mbele ya watu, mnatofautiana mbele ya watoto, mnatofautiana hata katika nyakati ambazo hamkufikiri kwamba mngetofautiana. Mtu akiwauliza mnataka kuachana? No, we love each other, tunapendana sana. Kwa nini upendo upo na mambo mengine yanaleta shida? Ni kwa sababu hujawahi kuambiwa ukweli kwamba yako mambo mengine muhimu ya kufanana na upendo na ya msingi kabisa kama ulivyo upendo, ambayo usipokuwa nayo kwenye ndoa na mahusiano utapata shida hata kama unajua upendo upo. Na kitaalam tukiyaweka kwenye levels, upendo huwa ni wanne, halafu huku juu kuna mambo mengine. Sasa ukiniambia upendo umekuja wa kwanza, hivyo vitu lazima utakuwa hujavijua na utapata shida kwenye mahusiano yako. Lakini mkini leo namkomboa mtu ambaye alikuwa anaamini kitu cha tofauti, na leo nitakusaidia. Upendo ni namba ngapi? Upendo ni namba 4. Cha kwanza ni nini? Cha kwanza ni knowledge. Knowledge ni uelewa. Knowledge ni ufahamu. Knowledge inajibu swali la unamfahamu huyo mtu kwa kiasi gani? Unamfahamu kwa kiasi gani? Bahati mbaya sana watu wengi leo wanaingia kwenye mahusiano, wanaingia kwenye ndoa, mpaka wanaenda makanisani na misikitini, wanafunga ndoa, biashara ya ndoa inamalizika, wanaanza kuishi pamoja, lakini utakuja kugundua hawafahamiani. They don't have the full knowledge of each other. Okay, nafahamu kabisa unaweza usimjue Kila kitu. Na unasema ukimfahamu vizuri kuku au bata unaweza usimle. Nafahamu kabisa hilo jambo. Lakini ili uweze kuishi na mtu, mtoto wa mtu wa kike au wa kiume aliotoka kwa wazazi wake, ni vizuri umfahamu. Wengi leo wanakutana na vitu katika maisha, alafu wanasema sikujua mume wangu ni mvivu, sikujua mke wangu anapenda pesa namna hii, sikujua kwamba yeye anawasikiliza sana wazazi wake na hasikilizi mimi, sikujua kwamba ana shida sana katika kutoa, sio mtoaji, sikujua kwamba yeye ana shida na ndugu zangu namna anagombana, sikujua, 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 sikujua. Sasa ulijua nini? Na mbona umeingia kwenye mahusiano na yeye? Cha kwanza ni ufahamu, knowledge. Una knowledge ya kiasi gani kuhusu huyo mtu? Una knowledge ya kiasi gani kuhusu ndoa? Unafahamu kwa kiasi gani kuhusu mahusiano? Umesoma nini kinachokupa picha ya zaidi kuhusu mahusiano? Wako watu wengi leo sio wanagombana na wanaachana, sio kwa sababu hawapendani, kwa sababu hawana uelewa. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hawana uelewa na maarifa kuhusu ndoa. Hawana uelewa na maarifa kuhusu namna ya kulinda haiba. Hawana uelewa na maarifa kuhusu namna ya kulinda tofauti na kusolve conflict katika mahusiano yako. Cha kwanza, hakikisha una uelewa. Cha pili ni understanding. Understanding. Sasa ile ya kwanza ni knowledge, ufahamu, ufahamu, una ufahamu. Your mind, your brain ielewe, imjue, imfahamu. Sasa hii understanding ndio hapa tunafika kwenye kuelewana. Hii inajibu swali, unamuelewa kwa kiasi gani? Si tena unamfahamu, unamuelewa kwa kiasi gani? Mkishaoana mnaelewana kwa kiasi gani? Kwenye issue ya kuelewa nitakusaidia kufahamu. Kwa mfano, kuna mambo mengine unaweza ukajikuta wala uhitaji kuuliza maswali sana, unahitaji tu kuelewa. Mke wako amekwambia nimetoka kwenye kikao saa 12 nikakutana na foleni, ndio maana nimechelewa. Ulitoka saa ngapi? Ulifika wapi? Inaonekana umepaki sehemu fulani, ulikuwa unaongea na nani? Kumbe kuna vitu vingine kwenye ndoa you don't need to question too much. Ndio kuna vitu vingine unahitaji kupiga maswali, lakini kuna vitu vingine unachohitaji ni uelewa kwamba anaumwa, kwamba sasa hivi hana fedha, kwamba akifanya hivi anamaanisha hivi. Unaelewa, unafahamu. Unavokaa na mtu muda mrefu utajigundua unamuelewa tofauti na ndugu zake. Kwa mfano, utasikia mtu anasema mimi mume wangu namjua, akiwa ana hela namjua, kuna vitu akifanya najua hana hela, kuna vitu akifanya najua sasa hivi ana hela. Yaani kuna vitu nikiviona tu najua sasa hivi huyu ana hela. Kwa nini umeweza umetoka kwenye level ya ufahamu uko kwenye kumuelewa? Kwa nini umemuelewa? Kutokana na experience ya kukaa naye mara kwa mara imekupa to understand, kumuelewa kuliko hata wazazi wake. Kwa unajua kabisa mume wangu sasa hivi atakuwa anapitia kitu kigumu, mke wangu sasa hivi atakuwa anapitia kitu kigumu, huwa sio mpole kiasi hicho, huwa sio mtu wa kukaa kimya bila kuongea namna hii, sio mtu wa kujifungia ndani. Yamkini sasa hivi ana shida, yamkini kuna sehemu anapitia, yamkini kuna kitu kazini kwake. Kwa unaanza kumuuliza, unaanza ku-conversate na kuingia katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu understanding ipo baina yenu. So make sure unamuelewa, you understand that person, you understand mke wako na mume wako vile vile. Cha tatu ni wisdom. Wisdom ni hekima. Maandiko yanasema mtu wa kwenu akikosa hekima aombe. Hekima inatoka kwa Mungu. Hekima haupati hekima kwa sababu una shule kubwa, haupati hekima kwa sababu unajuana na watu wengi, haupati hekima kwa sababu wewe ni maarufu. Hekima ni kitu ambacho ni inborn. Unaongea maneno mawili matatu watu wanaelewa vizuri. Sasa kwenye mahusiano usipokuwa na hekima, usipotumia hekima, nakumbuka hekima inaletwa pia na ufahamu. Unapokuwa unauelewa na una ufahamu mzuri, itakusaidia kuwa na hekima. You will compose yourself maeneo ambayo wengine wasingekuwa na compose. Sasa hekima inatusaidia vipi kwenye mahusiano? Hekima inakusaidia kufahamu nini cha kufanya na nini sicho. Kwenye mahusiano kuna nyakati nyingine ukifanya jambo umechemka, na kuna mara nyingine usipofanya jambo umechemka. Unajuaje nini cha kufanya na nini sicho cha kufanya na wapi ni pa kufanya sahihi? Ni hekima inakusaidia. Hekima inatusaidia sehemu nyingine kufahamu nini cha kusema na nini sicho cha kusema, na hicho cha kusema kisemwe kwa wakati gani. Kwa mfano, kuna watu wengi sana wamekorofishana kwenye mahusiano kwa sababu hakupaswa kusema, hukupaswa kumcorrect mpenzi wako Pale ulitakiwa kunyamaza, alafu utamcorrect baadaye mkiwa wenyewe. Kwa sababu ya kukosa hekima ukabwatuka tu pale pale ukamwambia sio hivyo, labda amekosea Kiingereza, labda amekosea mbele ya watu, ukamcorrect pale pale, alafu mwisho wa siku mkaanza kugombana baadaye, kwa sababu anakuambia mbona umenicorrect mbele ya watu. Hekima ingetakiwa ikusaidie nini cha kusema, na ukipata cha kusema wapi, wakati gani ni sahihi wa kusema hicho kitu chako na wakati gani sio sahihi. Mara nyingi tumekosea na tukajikuta tumeharibu approach ya kuwaambia wake zetu au waume zetu baadhi ya vitu kwa sababu tu umekosea wapi pa kusema au muda wa kusema. Yamkini ungesubiri kidogo, yamkini usingekisema sasa, ungesubiri baadaye, yamkini ungesubiri hasira zake ziishe ndio uongee naye, yamkini ungesubiri kwanza alafu ndio uongee naye. Kuna vitu kwenye mahusiano utakuja kugundua ukichelewa kuvisema hasara inatokea, na kuna vingine ukiwahi kusema kabla hasara inatokea, na kuna vingine utakuja kugundua hutakiwi kuvisema, unatakiwa umevielewa tu, vimeingia moyoni mwako, achana nacho, nyamaza. Na hiyo ni hekima. Na vitu vingine utajigundua ukinyamaza ni riski kubwa, inakupasa kuongea. Na kuna vitu vingine utagundua hupaswi kuongea wewe, bora umwambie mtu ili yeye ndio aseme. Na kuna vingine utagundua hutakiwi kumwambia mtu, unatakiwa kusema wewe. Nini kitakusaidia kuguide hivi vitu vyote? Ni hekima. Kwa hiyo tunaanza na knowledge, ufahamu, understanding, uelewa, alafu wisdom, hekima, alafu tunakuja upendo. Sasa upendo ukiwa pale ukavibeba hivi vitu vyote, inawezekana mkasonga. Naomba nikwambie, unaweza ukawa unampenda sana lakini ukampoteza. Kwa nini? Kwa sababu una upendo, hauna vitu vingine vitatu vya muhimu. Viko vitu muhimu tofauti na upendo vitakayobeba mahusiano yako. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.